Mtazamaji, tunaendelea kukujuza taarifa hizo. Tuelekee mashinani sasa. Wananchi walirauka asubuhi ya leo wakiwa na matumaini kuwa nchi itakuwa imetulia, lakini vijana wa mashinani katika kaunti za Kisumu, Homabay, Embu na Homabay waliweza kujitokeza kwa maandamano. Anastasia Mukabi na taarifa hiyo. Na mtazamaji, naarifiwa taarifa hiyo unapakuliwa, hebu sasa tuipate.
Hivi ndivyo hali halisi ilivyokuwa mashinani. Wananchi waliporauka waliwakuta maafisa wa polisi wakiwa wameshika doria kila kona ya maeneo yao. Baadhi ya waandamanaji katika maeneo kama Nyanza, Eldoret, Nakuru hawakutishwa na maafisa wa usalama, kwani walijitokeza kwa idadi kubwa barabarani ili kuwasilisha matakwa yao.
Faith in President Ruto. He can't tell us that he's now withdrawing and apologizing, and people have been killed. People have been maimed. We have families who are now distraught. Their livelihoods have been destroyed. Their lives have been destroyed. Infrastructure has been destroyed. You can't tell us now that it is when you now want to solve it.
Haukutia sahihi hiyo finance bill. Na sisi tunajua vizuri sana, after 21 days it shall automatically become a law. Sisi si wajinga. Kama umemaanisha kabisa kabisa unataka hiyo bill isifanye kazi, sema umetupilia mbali hiyo bill.
Baadhi ya waandamanaji hawa walikuwa na matumaini kuwa maandamano yatakuwa na utulivu, lakini mambo yalikwenda mrama katika baadhi ya maeneo ikiwemo Homabay ambapo watu 11 walijeruhiwa.
As of now, we've received 8 patients. All of them, 5, 6 of them gunshot wounds. There are 2 who said they were pushed and a motorbike ran over them. But even as we speak, I have just been called to dispatch an ambulance to pick 3 other people who have also been injured.
Na katika kaunti ya Mombasa, maandamano yaliyoanza kwa amani yaligeuka kuwa fujo na uharibifu wa mali.
Wenye wametujoin saizi, we are seeing things that we do not want to see as the peaceful youths of this county. We do not want, kuna watu wametujoin, sijui wametumwa na kina nani, that are trying to cause chaos. Do not associate that with us as the youth who started this from day one.
Isitoshe, maeneo kama Embu yalikuwa na utulivu baada ya waandamanaji kujitokeza asubuhi na kutawanywa kwa vitoa machozi. Anastasia Mkabi, Runinga ya TV47.
Kwingineko, spika wa